Leo tuko naye live na Kaa Kijanja anaipiga leo live on the switch. Na by the way, yuko na good news.
Oh yeah.
Unakaa vipi Kijanja?
Mhm.
Gibson nakwaje?
Poa poa, habari ya wewe?
Kama kawa.
Niko fresh kabisa.
Mzee wa madini, mzee wa madini.
Hivi unatumia simu ngapi na simu zako zinakuwa na betri ngapi?
Mm.
Na simu tano na kila simu ina kazi yake, lakini kila simu ina betri moja,
Ndio.
Okay.
ila zote huwa nina chaji yake kwa sababu mimi mwenyewe na design, kwa hiyo na chaji ambayo naweza kuchaji kila device, yani tuseme laptop popote nilipo naweza kuchaji yani muda wote, hata kama hamna umeme, simu naweza kuchaji muda wote, kwa hiyo I can do whatever I want.
Mm.
Umetengeneza umeme wake wenyewe.
Yeah, umeme wangu kabisa.
Na hujawahi yani kukaa ukakosekana hewani, labda umezima. Sio kwa sababu ya yani charge.
In fact, yes. Alafu hata simu huwa sizimi.
Mm.
Yaani sijawahi kuzima simu kwa sababu unajua tunapozima simu nishapataga experience moja.
Mm.
Kuna one time nilikuwa nimefanya vitu vyangu vya sayansi,
Mhm.
Mhm.
halafu mheshimiwa waziri alinitafuta, halafu nilikuwa nimezima simu.
Mm.
Halafu
Mheshimiwa Waziri yupi huyo?
waziri wa sayansi na teknolojia last year.
Mm.
Na hiyo ilikuwa wakati tupo Tanga, nilikuwa manager wa kituo cha sayansi. Kwa hiyo tulikuwa tumetengeneza project za wanafunzi, halafu nikawa nimeshare kwamba okay mheshimiwa, kuna hii na hii watu wamefanya hiki na hiki kimefanyika na hivi.
Mm.
Sawa, sasa mimi nikaenda offline. Baadaye nimerudi online nakuta nilitafutwa, alafu kuja kumtafuta tena alikuwa busy, akawa na other commitments. Kwa hiyo nikasema ile dakika wewe unayozima simu ndo mchongo huo unakuja, alafu muda wote uko online hamna mchongo wote ambao una drop.
Unapishana na gari la mshahara wanasema.
Oh yeah.
Yes.
This time umekuja na sijui ndo tuite ubunifu au ndo science yako mwenyewe.
Ndio.
Umetengeneza hii ni charger, right?
Yeah.
Hii ni MM. Leo kwenye Kaa Kijanja tuelezee teknoloji hii mpya ambayo umekuja nayo.
Aha, kwanza hii hapa inaitwa battery pack. Na battery pack hii inatumia lithium ion batteries.
Mm.
Lithium hiyo sasa.
Mm. Hapo
Sasa
Leo tunaenda kisayansi zaidi leo, kiteknolojia.
unatuchanganya hapo. Aha.
Inatumia lithium batteries.
yes, lithium batteries. Sasa niwape siri tu.
Mhm.
Lithium batteries ndo batteries ambazo zinatumika na magari ya umeme. Kwa hiyo tukisikia makampuni yote ambayo tunayafahamu yanatengeneza magari ya umeme ndio yanatumia betri hizo hizo.
Mhm.
Na hizi ni betri ambazo ni gharama sana. Kwa wale ambao wana experience kwenye ndege huwezi kupanda nazo.
Mm.
Yaani hata kama umenunua nje ya nchi huwezi kupanda nazo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kusafirisha, kwa sababu zinalipuka sana yani.
Why? Why? Okay.
Unaweza kutengeneza bomu labda.
Yes, yani yes, yani muda wote ikitoa shoti tu ndogo, kwa sababu ni vibetri vidogo vinaweza kustore nguvu kubwa sana.
Mm. Mm. Okay.
Current ile.
Kwa hiyo huwa vinaripuka. Kwa hiyo bei kubwa sana ukitaka kununua kwa Tanzania. Kwa ambacho mimi nimekifanya ni kwamba nilicheki Kariakoo na Machinga Complex, nikaona kuna betri za laptop nyingi sana zinatupwa.
Mhm.
Na hizi betri zikitupwa, unajua kinachotokea? Tunaweza si tupo hapa kwenye the switch na betri za laptop zinatupwa kwenye majalala.
Mm. Mhm.
Lakini kinachotokea ni kwamba ikitupwa jalalani inamwagikia maji alafu inavuja.
Yeah.
Ndio.
Ikivuja, tunafahamu wanaofanya kilimo huwa wanachukua mbolea kutoka sehemu za majalala ndo zinakuza mboga vizuri.
Yeah. Yeah.
Wakichukua ile mbolea wanaenda kutengenezea kupika mboga. Afu sisi hapa hata tunaweza tukaoda online. Okay, tuko smart generation. Tukaoda chakula online kikaletwa, lakini kilipikwa kutoka kwa mboga ambayo ilipandwa katika mazingira yale. Kwa hiyo tutakula ile kemikali ambayo ipo kwenye hizi betri sisi. Sasa ili tuondokane na hiyo, mimi nikaona sasa hizi betri tunaweza kufanyaje? So wakati nasoma nikawa nafanya research kwamba hizi betri hivi hatuwezi kutengeneza kitu. Nikaja kugundua kwamba kwenye nchi za wenzetu kama China, wakati nimeanza kuposti online nilipata oda tani 10 ya betri hizi hapa.
Mm.
Kuna mchina alikuwa anataka kununua tani 10.
Tani
Ninazo hata message hapa. Alikuwa ananitumia yes kwamba nataka tani
10 za hizo betri.
Easy pack ambazo ufanye.
10 za hizi betri. No, anataka tani 10 za betri za laptop.
Okay.
Yaani zilizotupwa tu.
Ambazo tuzo zitupa, si ndio?
Zimeshatumika.
Ehe.
Tulizotupa ambazo zimekufa.
Okay.
Mimi nikajiuliza yeye anataka kufanya nini? Nikaona kwamba yes, research ikaanzia hapo.
Research ikaanzia hapo sasa.
Baadaye nikamuuliza tu kama siri kwamba unafanyia nini? Akaniambia anatengenezea magari na anatengeneza pikipiki.
Mhm.
Mm.
Nikamwambia sikia, China mbona bei rahisi, kwa nini msitengeneze wenyewe?
Mm.
Ndo hapo sasa kaniibia siri kwamba hizi betri ambazo tuna export they are not efficient, hazina nguvu sana kama zile ambazo zimetengenezwa na makampuni makubwa ambayo yana export laptop.
Mhm.
Kwa hiyo zile za kwao wanaweka kwenye speaker kama hizi JBL na zingine.
Okay.
Kwa hiyo sisi hapa hawawezi kutumia zile.
Zile, sorry, zile sabufa za Kichina, si ndio? Ndio wanatengenezea zile za Bluetooth, si ndio?
Yes, ndio wanatengenezea zile za Bluetooth. Na ndio maana kama umeshazitumia huwa zina sometimes mwanzoni unatumia, ila kwa muda ukiweka sauti kubwa haitoboi.
Okay. Kwa muda haitoboi mwaka ile.
Yes.
Mhm.
Kwa hiyo wao hawatumii hizi kwa nini? Cost yake ni kubwa. Kwa hiyo wao wanatuuzia zile, alafu wao wanazichukua Kariakoo zinauzwa kule, wanaenda kutengenezea magari, ndo wanauza bei kubwa.